Naitwa Joel Kiplangat arap Kilel, ni mkaaji ya Ndorobo. Hawa watu ambaye mnaona hapa mbele yenu ni watoto ya Ndorobo ya Okiek ya Kipurgei. Hakuna nafasi ya kutafuta wengine, hawa ndio wenye shamba. Mimi nilizaliwa hapa kwa 1950, nikakaa hapa mpaka mimi naenda Chandoni, nikatoka Chandoni nikaandika kazi hapa forest mpaka mimi na retire. Sasa kwa wazee wale wote tulifanya kazi na hawa, mimi bado iko hai. Mimi narudishia Mungu asante sana. Hawa wote ni watoto yangu, hata hawa kukucha wote na hana makao hata kidogo. Wazee wetu walikuwa naishi hapa yote, ndio serikali akaona wazee iko msituni, wakakuja kujenga ofisi. Kumaliza kujenga ofisi na jenga nyumba ya forester. Kumaliza kujenga nyumba ya forester, anaandika watu mbili askari ya forest ya kutembea kusanya watu hawa, kukamata na kuleta ofisi, kuandika kazi. Iko wazee wale alikuwa bana akiwezi kazi, hata hawa waliandikwa, alafu napewa shamba na kukaa kwa sekweta. Sasa kutolewa kwa shamba unachukuliwa sekweta hapa juu. Kumaliza kuweka watu hapo, wakajenga nyumba ya serikali sasa. Akasema wale wafanyikazi wote waingie nyumba ya serikali. Wazee akasema na sisi tafanya nini? Hata nyinyi kuja karibia hawa. Wazee wakakuja wakakaribia hapo. Wakapea sisi kaburini pale, sisi nasika watu kwa sababu sisi hatukuwa na mashamba. Mtu kukubwa kwa sekweta analeta hapo, kukubwa kwa kambi analeta hapo. Mpaka siku moja sijui aliona kama miti na irishatosha. Mimi ndio nilipanda hii miti yote na kukula shilingi 42. Ile mahindi wazazi yetu walikuwa nalima, ndovu namaliza. Hakuna kitu tulipata. Wakati mashamba napeanwa hapa, wazazi wetu hawakukuwa na kitu. Na sasa hii watoto ya Ndorobo hawa hapana taka kukaa kwa makoti na kuomba, hapa ni kwao. Afikie rais, mtukufu Rais Ruto, aone sisi vile sisi nateseka. Usiwache sisi leo watu marais ine wameondoka na tukiwachwa tukiteseka. Tunalia sana kwa mtukufu rais yetu Arap Ruto, aone hakika ya Kipulgei apatiwe makao, aende hata hawa mpaka Singapore. Tunataka kuenda na yeye mpaka Singapore, usiniwache nyuma. Sisi ni watu ya amani. Hii amani tulitoa kutoka kwa wababu zetu mpaka sisi, mpaka hawa wanakaa na amani. Hii watu wanatangatanga hapa na kuweka kikingi kila mahali ni wanyakuzi. Tunataka maneno yao waangaliliwe, kama sheria nakamata, asitakiwe, ajibu mashtaka yake. Kama wewe unapatikana na ufisadi, maneno yako ni tatu. Rais alisema maneno ya mwizi ni tatu: uende mbinguni, uhame nchi hii au uende jela.
Kwa majina mimi ni Joseph Koech, mkaaji wa area ya Kipulgei. Tulikuwa masquatters wa Kipulgei, Wandorobo wa Kipulgei. Baba zetu zilizikwa hapa Kipulgei. Tumeteseka kabisa. Tunaomba rais wetu asatusaidie kabisa watu wa Kipulgei. Tumeteseka. Hata watoto wetu asomi, hawakusoma. Hatuna hata viongozi moja ya watoto wetu. Kama siku hiyo tungepatiwa makao, hata tungepata kiongozi kwa watoto wetu. Tumeteseka kabisa. Rais, saidia sisi, seneta ya Kericho, saidia sisi kabisa. Msituache, mtusaidie kabisa watu wa Kipulgei. Kama hii Kipulgei ingepea watu wengine, angesapewa, lakini ni yetu watu wa Kipulgei. Mwili zetu ya watoto, ya wazee wetu ako, hata makaburini iko. Hata mkitaka tuonyeshe nini, pale tulikuwa tunaishi, Tutaenda kuonyesha kabisa, mtusaidie kabisa wa Arap Ruto. Arap Ruto, mtusaidie kabisa.
Kwa majina naitwa Beatrice Koske. Baba wetu alikuwa anaishi Kibulgeny. Mimi sikuona hiyo shamba kwa sababu sikuwa nimezaliwa. Niliona tu pahali tulienda kuombewa tuishi huko kwa muda kwa kijiji. Nimesikia hii inaitwa Kipkewa, inaitwa Ogilge, inaitwa hiyo yote. Bado tuna hiyo mashamba tulihamia na ni kwa jirani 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 tu. Lakini huko unajua kama huna shamba hata hupewi kitu. Unaomba ya kulima, unaomba ya kuishi, hata unaomba ya kuzikia mtoto kama akikufa. Hatuna nini? Hatuna shamba ya kuwazika. Saa zingine unaambiwa beba mtoto bali unajua kama amekufa. Sasa Bwana Ruto, tunaomba kabisa kwa hiari. Saidia sisi kabisa. Saidia kabisa. Hata kwa hiyo pahali tunaishi hakuna hata njia. Saa zingine tunabeba wamama kwa kutumia gunia wakati wanataka kuzaa, tunawabeba, hakuna hospitali huko. Kwa hivyo tunamsihi Ruto, hata viongozi wote, sio Ruto peke yake, hawezi peke yake, akisaidia sisi. Tukipata shamba hata ikiwa kama iko hapa karibu, tutakuwa tunafurahia kama ni hapa Kibulgeny ile ilikuwa yetu. Tukuje hapa tukaribie hata hospitali Kericho. Sisi nalia kwa hospitali sana. Sana, hatuna madawa, tunaingia msituni, tunaona wamekuja wamepanda cypress, hata tukijaribu kutafuta ya watoto ya kuwalisha, hakuna.
Asante sana. Kwa majina naitwa William Mitei. Kwa kweli tangu jadi wazee wetu walikuwa na stress kuhusu hii shamba ya Kibulgeny. Hii Kibulgeny wazee walikuwa wanatarajia kupatikana, lakini ikawa vingumu na hatujui ni kwa nini. Tangu 1958 hii shamba yetu ilitolewa wakati wa Mzee Jomo Kenyatta, lakini hadi wa leo hatujaiona hiyo matunda. Sasa wazee walitembea na hiyo stress, sijui kama sisi hata pia hii stress itatukujia ama nini. Tunaliomba serikali iliyoko sasa ya Bwana Ruto aiangalie, na hata akikuja Kericho asisahau Wandorobo wa Kibulgeny, awaite awafanyie hata mkutano huko Kericho town. Tangu hatujawahi sikia tukiitwa eti mkuje. Tumefunikwa ni kama ile vitu umepanda na ukafunika na mchanga. Ile kitu tunahitaji, tafadhali, Bwana Senator, nani wa Kericho waituangalie kabisa. Angalau mwingine akiwa na chakula, hajui mwingine anakula aje. Ndio ni kitu tunahitaji. Hata sisi tuangaliliwe, tuwe na shamba kama watu. Sasa hii kitu ya kuombaomba, unaenda nyumba hii leo, kesho unasukumwa unaenda ingine, kesho unasukumwa unaenda ingine. Kwa hiyo mashamba wazee walikuwa wanaomba wazee wengine, marafiki zao. Sasa vile waliaga dunia, hao wazee wakaaga, vijana wao wakasema, "Hapana, tunataka kupanda nini, chai yetu, tokeni." Sasa na tunaliangalia shamba letu pande hii, na tunakaa kule, hiyo ni uchungu sana. Na hatufurahii, hatufurahii.
Sisi tumeteseka tangu zamani. Tulianzia huko Cheboswa, wakati alikuwa anajengwa hii maofisi katika huko. Mababu zetu ama baba yetu alikuwa anafanya kazi katika forest. Ndio alifanya mpaka tukatoka huko tukakuja squat hapa. Lakini hakuna usaidizi yoyote ambayo tulikuwa tumesaidiwa. Sisi tumeteseka, mahali yote ambayo tunaendanga tumeteseka. Ingawa sisi tunaona sisi hii yote ni watoto wa Okiek ya Kibulgeny hapa, ambaye ilizaliwa ni hapa. Hao bado nateseka, anaomba omba mahali ambaye analimanga, anaomba mahali ambaye anaishi. Unaona iko na matabu. Njaa anakulanga na njaa kila siku hawa. Naombanga mahali popote ambaye anaweza kulima. Tunaomba bwana president yetu, Bwana Ruto, tusaidie, uangalie wale ambaye hajiwezi. Uwe macho ya hawa, usaidie hawa. Sisi yenyewe hata ikituona hii mamiti yote tulikuwa tunapanda. Mababu zetu tulipanda. Na aliaka katika hapa tu, iliweka makaburi zao iko hapa. Na bado inateswa, bado inafukuzwa. Hii mashamba yetu ilinyang'anywa sisi, ikawekwa hii machai. Wengine ambao kuja kanyakua.
Na bado angali tunafukuzwa sisi, tumeenda mbali sana. Sisi tumeteseka, hatuna hata ng'ombe, sisi ni maskini ya mwisho. Watoto wetu haisomi, hakuna kila kitu yote ambayo tuko nayo, lakini tunaomba wakubwa wetu ambaye iko na kazi ya serikali atusaidie, aungana sisi yote pamoja na Bwana Ruto asaidie sisi, alafu tupate makao kama watu wengine. Wengine ambaye alienda huko Kipkewa, alienda kuomba makao. Wengine alienda hapa akaenda kuomba huko Resabu, tuseme mahali ambayo anaweza kuenda kupata kazi kwa huko Bruku, huko Chepseon. Watoto wetu ambaye wamepotea potea, hata wengine ambaye nimeona wamekuwa wageni kwangu, kwa maana sasa mmeenda miaka mingi kupoteana. Sasa kwa hivyo wale wote ambao sasa tunasema asante sana, kwa maana tumekaribiana na tumeonana, hata tumesalamiana wengine ambaye watoto wetu ambaye nimepotea. Asante sana. Tunaomba rais ili asaidie hii watu wa Kipulgeny ipate makao, ipate resabu yao, ili aishi kama watu wengine. Sisi wenyewe hatujulikani. Sasa lazima rais yetu Bwana Ruto, president yetu, asaidie sisi, tupatie sisi makao hapa hapa tu mahali wazee wetu alikufia, ili tuchunge wazazi wetu na watoto wetu. Hatutaki pahali pengine, kwa maana hata tukienda huko Nakuru iko ndorobo ya huko. Tunataka hapa ambaye wazazi wetu walikufia.
Jina ni Paul Mitei. Ile shamba hao Wandorobo pamoja na mimi wanadai ni iko kwa hii barua ya 1958 iliandikwa na mzungu, kila mtu apewe shamba yake, mwenye anajitegemea yeyote anajitegemea apewe shamba. Iko hapa hivi. Wazee wale walipewa ya kwanza walikuwa wazee wa vijiji, wazee 10 ya vijiji walipewa hiyo shamba, ndio hii. Tuko na barua yao hapa. Tulipofurushwa tukaambiwa tukae kando ya msitu, alafu tutapewa kando kando. Tumekaa katikati ya msitu. Hiyo msitu ikakosekana. Tukaenda kwa kuomba penye tunaishi, wazee ndio walitangulia, si mimi. Vile wazee walienda huko, wameomba na wameishi mpaka sasa, wameambiwa ile shamba yenu iko na muishi, tokeni muende kwa shamba yenu. Sasa watu vile mnawaona hapa wamehangaika sana. Tulirudi kwa uongozi wetu wa Kericho, tukaenda kwa DO1 Bwana Motari, akatuandikia barua twende tumuone. Tulipopata Bwana Motari akatuelezea vile tutakaa. Viongozi yetu sasa wakati huo ndio wakakuja sasa kuona ile shamba yetu imekaa, wakanyakua. Tukaandikiwa barua na assistant chief wetu wa Cheimen sub location. Tuko na hiyo barua hapa. Tulipotoka hapo tukaambiwa kuna tume ya kuchunguza maneno ya mashamba. Tukaenda kwanza kwa tume ya Njonjo. Tukaambiwa hiyo tume imekataliwa. Tukaenda kwa tume ya Paul Ndung'u, makarani wakiwa Smokin Wanjala na Emma Katambo. Tulipotoka huko tukaenda kwa anti-corruption. Tuko na barua ya anti-corruption. Yusuf Ismail akiinstruct hao watu watoke, hao wanyakuzi. Baada ya hapo Francis Nyenze akaenda akachora, akiwa waziri wa misitu, akachora shamba, akatupea shamba hapo. Iko 16 na 7 kilometers east of Kericho Municipality, na ni hapa penye tumesimama sasa. Wakati nilienda kuomba nikapewa permit na polisi, wakati nilienda kuripoti hiyo maneno nikaweka hapa. Maombi yetu tumepeleka kwa idara ya misitu, National Land Commission kwanza, hiyo ni muhuri yao kutoka Nairobi. Tukaenda kwa misitu mahali walitoa shamba, muhuri yao iko hapo. Tukaenda kwa interior, kwa idara ya usalama, ofisi ya Murkomen, muhuri yao iko hapo. Tukaenda kwa Kindiki, barua yetu iko huko. Tukatoka hapo tukaenda kwa DCI, ndio sasa wanaendelea kuchunguza. DCI headquarters ndio hiyo. Tukaenda kwa public service, barua yao ndio hiyo. Kabla kwenda Nairobi nilikuwa na mazungumzo na district commissioner wa Kipkelion sub county, muhuri yake ndio hiyo. Nikaenda kwa DFO mwenye anasimamia misitu, muhuri yake ndio hiyo. Hao watu yote wameziba masikio yao na kutoongea na sisi. Tumeshindwa wanatakaje? Ile shamba tunadai ya 1958 inapakana na Samburet, Michai ndio hii inaonekana saa hii, mabwenyenye wale viongozi watangulizi walitangulia hapa ndio wamenyakua hiyo mashamba hapa, na iwapo inawezekana mniruhusu nitaje majina yao, niko tayari. Viongozi walionyakua hii shamba ni wale walikuwa wanafanya kazi wakati wa KANU na wakashirikiana na wale walikuwa wanafanya kwa kampuni ya Multinational Tea Companies. Wote wako watano, na kuna wenye wameweka kwa pani kutoka sehemu za Nandi. Na iwapo itawezekana nipewe nafasi nitataja. Hata labda kesho nitapeleka kwa DC hiyo maneno yao, hiyo majina yote. Lile shamba tunadai shamba na wamenyakua, na serikali imetupea kisogo. Kwa nini? Kwa hivyo ninaomba seneta wa Kericho, gavana wa Kericho, pia wengine na watu yake wanalia hapa ndani, ajaribu sana kufika nyumbani. Hii maneno kutoka 1958 mpaka sasa tunateseka kwa nini? Tangu tutolewe hapa 1988 tumeteseka miaka 38. Hata kama ni nani anadai haki jinsi hiyo, afadhali watunyonge ama watufunge. Hey.